Hii inaitwa Elimika. Kitu ambacho ningependa kuambia siku ya leo ni kwamba hauhitaji kuwa na mali, hauhitaji kuwa na magari, hauhitaji kuwa na majumba makubwa makubwa. Kile unachohitaji zaidi kwa maisha yako ni uhai. Usianze kulalamika wakati ambapo hauna chochote. Labda umeishi miaka maybe 50, 40, 30 hivi, uko na miaka 25, unaona kwamba wengine wanatembea na magari, wengine wanatembea, yani wako na vitu vikubwa vikubwa ambavyo wewe kwa matamanio yako ungependa kuwa navyo. Ningependa nikuambie kwamba wewe keti chini na umshukuru Mungu, sio mtu wa kulalamika. Angalia tu mahali ambapo amekutoa kwa miaka yote ambayo umeishi na uko hai, uko na nguo ambazo, uko na mavazi umevalia mzuri, unaona. Ijapokuwa labda wengine wanavalia suti nzuri, wako na tai, mashati ni mazuri, lakini cha msingi uko na mavazi ambayo umejisitiri nayo. Mshukuru Mungu. Mshukuru tu. Just thank the Lord kwa kuwa amekupatia uhai, unaweza pumua, unaweza tembea. Just thank the Lord, just thank him. Mshukuru tu. Wengine wako na hiyo magari mzuri, wako na manyumba mazuri, lakini wanaugua. Wengine wako na magonjwa ambayo yanahitaji pesa mingi sana kuwatibu. Wengine labda wako na kansa, magonjwa tu ya ajabu ajabu, lakini wewe uko sawa. Kitu tu umekosa ni hiyo mali ambayo unataka, lakini just thank the Lord for everything. Siku ya leo elimika.